Leo tarehe 13 mwezi wa kwanza 2025 tumeweza kufika mahakama ya wilaya ya Mkuranga kwa ajili ya shauri la uchaguzi. Kama tunavyofahamu, tarehe 5 mwezi wa kwanza 2025 mwanasheria mkuu wa chama aliweza kuzungumza na Watanzania na dunia kwa ujumla akieleza adhma ya chama cha ACT Wazalendo kufungua mashauri ya uchaguzi nchi nzima kupinga matokeo pamoja na mwenendo wa uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji uliofanyika tarehe 27 mwezi wa 11 2024. Sasa kwa upande wa wilaya ya Mkuranga, leo ilikuwa ni tarehe ya kutajwa kwa hii kesi, na ni kama nilivyosema mwanzo, ni mashauri ambayo yamefunguliwa katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania. Tarehe 13 tuko wilaya ya Mkuranga, tarehe 14 tutafanya wilaya ya Tandahimba na tarehe 16 tutakuwa wilaya ya Lindi. Na hii kama nilivyosema hapo awali ni azma ya chama cha ACT Wazalendo kusimama na Watanzania juu ya kupigania demokrasia. Tunafahamu kwamba tunapozungumza demokrasia pia tunaongelea juu ya uchaguzi wa huru na haki. Uchaguzi wa 2024 haukuwa uchaguzi wa huru na haki kutokana na yale yaliyotokea kwenye huo uchaguzi. Hatukuridhika na matokeo pamoja na mwenendo wa uchaguzi, hivyo tumeweza kuleta mashauri katika wilaya mbalimbali, na hii ikiwa ni mwendelezo, kwani tumeweza kusimama na wagombea wetu kutokea mwanzo. Walipoenguliwa tuliweza kupeleka rufaa zetu kwa wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi hadi ngazi ya wilaya, na hata baada ya uchaguzi huu tumeleta sasa mashauri kwenye mahakama mbalimbali za wilaya. Na hii inaonyesha ni jinsi gani ambavyo chama cha ACT Wazalendo kimekuwa ni chama ambacho kinasimama na Watanzania, ni chama ambacho kimekuwa kinapigania demokrasia, chama ambacho kimekuwa kikitaka kuhakikisha haki za Watanzania ikiwemo haki ya kuchagua na kuchaguliwa inaweza kupatikana. Kwa hiyo tumeanza katika hii wilaya na nitaungana na jopo la mawakili wengine ili kuweza kufanya kusimamia hizi kesi katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, na tunaamini tutaweza kushinda na mwisho wa siku chaguzi hizi ziweze kurudiwa na Watanzania waweze kupata haki ya kuchagua viongozi ambao wanaohitaji. Naomba nitoe rai kwa Watanzania wote kwa ujumla waweze kuungana na chama chetu katika mapambano haya ya demokrasia. Wanademokrasia wote tupambane, tuungane ili mwisho wa siku tuweze kuwa na nchi ambayo swala la uchaguzi liwe ni swala ambalo ni linamuhusu kila mtu, lakini pia linampa haki na fursa kila Mtanzania kuchagua kiongozi ambaye anayemhitaji. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweza kuweka wazi juu ya mamlaka ya serikali za mitaa kwamba ni uongozi unaoanza wa chini kabisa katika maeneo tunayoishi. Sasa ni uongozi muhimu sana, ni uongozi ambao Watanzania wanapaswa wachague wao ni nani ambao wanatamani awe kiongozi katika maeneo ya husika. Kwa hiyo nitoe rai kwa wanademokrasia wote, kwa Watanzania wote walio na vyama, wasio na vyama, kuungana na chama chetu ili mwisho wa siku tuweze kushinda kwenye haya mapambano ya kudai demokrasia. Nashukuru sana.